Maafisa mjini Hiroshima nchini Japan leo wamewataka viongozi wa dunia kuacha kutumia silaha za nyuklia kama kigezo cha kuzua hofu na badala yake wachukue hatua mara moja ya kukomesha matumizi yake ili kuondoa uwezekano wa vita vya atomiki. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Maafisa hao walisema hayo wakati wa maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 79 leo tangu shambulizi la bomu la atomiki kwenye mji huo wa Hiroshima mwishoni mwa vita vya pili vya dunia. Takriban watu 50,000 waliohudhuria sherehe hiyo walikaa kimya kwa dakika moja na kengele ya amani kupigwa mwendo wa saa 2:15 asubuhi, wakati ambapo ndege ya Marekani aina ya B-29 ilipoangusha bomu mjini humo. Mamia ya njiwa weupe wanaochukuliwa kwa ishara ya amani waliachiliwa huru kuruka angani. Katika hotuba yake kwenye eneo la kumbukumbu, gavana wa Hiroshima Hidehiko Yuzaki alisema mataifa yenye silaha za nyuklia na wale wanaotumia silaha za nyuklia kama kitisho katika vita hupuuza kwa makusudi ukweli kwamba mara tu watu wanapovumbua silaha huzitumia bila ubaguzi. Yuzaki ameongeza kuwa maadamu silaha za nyuklia zipo, ni wazi zitatumika tena siku moja. Wakati huo huo, meya wa Hiroshima Kazumi Matsui amesema vita vya Urusi nchini Ukraine na mzozo unaoendelea kuwa mbaya kati ya Israel na Palestina unaongeza hali ya kutoaminiana na hofu miongoni mwa mataifa, na akatilia mkazo mtazamo kwamba matumizi ya nguvu katika kutatua migogoro hayawezi kuepukika. Kwa upande wake, waziri mkuu wa nchi hiyo Fumio Kishida aliyehudhuria hafla hiyo amesema
79年前の広島と長崎にもたら された惨人々の苦しみは二度と繰 り返 してはなりません。
Hofu na mateso ya watu wa Hiroshima na Nagasaki miaka 79 iliyopita hayapaswi kamwe kurudiwa. Ni dhamira ya Japan, nchi pekee iliyokumbwa na vita vya nyuklia, kuelezea ukweli wa mashambulizi ya atomiki kwa vizazi vijavyo, kuzingatia kanuni tatu zisizo za nyuklia na kufanya juhudi thabiti kuelekea katika utambuzi wa ulimwengu bila silaha za nyuklia.
被爆 の実相を 後代に伝え つつ、非核三原則を堅持し、核兵器のない 世界の実現 に向けて努力 を着実 に積み重ねていくことは。
manusura wa shambulizi hilo ambao sasa wamezeeka, wanaojulikana kama Hibakusha, wanaendelea kushinikiza marufuku dhidi ya silaha za nyuklia huku akifanya kampeni ya kutaka juhudi zao kuendelezwa na kizazi kipya. Bomu la atomiki lililorushwa na Marekani mjini Hiroshima mnamo Agosti 6 mwaka 1945 liliharibu mji huo na kuua watu 140,000. Bomu la pili lililodondoshwa siku tatu baadaye huko Nagasaki lilisababisha vifo vya watu 70,000 zaidi. Japan ilijisalimisha Agosti 15 na kumaliza vita vya pili vya dunia na uchokozi wa Japan wa karibu nusu karne barani Asia.
La pili. Mashariki ya Kati, kama nilivyokueleza, Wapalestina watano wameuawa na wengine saba wamejeruhiwa kwa mashambulizi ya jeshi la Israel yaliyofanyika katika Ukingo wa Magharibi, wakati ambapo viongozi mbalimbali ulimwenguni wakijaribu kuzuia mvutano usiongezeke na kuwa vita ya kikanda katika Mashariki ya Kati. Hayo yanajiri wakati ambapo Iran imetetea haki yake ya kuiadhibu Israel kwa mujibu kwa mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh. Mengi zaidi kuhusu yanayoendelea Mashariki ya Kati anaripoti Grace Kabogo.
Taarifa iliyotolewa leo na maafisa wa Wizara ya Afya ya Palestina imeeleza kuwa waliouawa ni pamoja na vijana wanne, wawili wakiwa na umri wa miaka 19 na mwingine mwenye umri wa miaka 14, ambao waliuawa katika shambulizi la usiku wa kuamkia leo kwenye kijiji cha Akaaba kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kijana mwingine mwenye umri wa miaka 18 aliuawa katika shambulizi jingine tofauti huko Jenin. Hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa na jeshi la Israel kuelezea mauaji hayo. Ama kwa upande mwingine, duru za kiusalama na afya zimeeleza kuwa shambulizi la Israel lililofanyika leo katika mji wa Maifadun kusini mwa Lebanon limewaua watu wanne. Duru hizo zimeeleza kuwa watu wote wanne waliouawa ni wanaume, huku makabiliano mengi ya risasi kati ya kundi la wanamgambo la Lebanon Hezbollah na jeshi la Israel yakiwa yanafanyika tu katika eneo la mpaka. Mji wa Maifadun uko umbali wa kilomita 30 kaskazini mwa mpaka wa Lebanon na Israel. Wakati huo huo, Iran imetetea haki yake ya kuiadhibu Israel kwa mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh mjini Tehran wiki iliyopita. Hata hivyo, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran Nasser Kanaani amesema Iran haitaki kuendeleza mzozo wa kikanda katika Mashariki ya Kati, lakini ina haki kisheria kuiadhibu Israel. Kanaani pia ameitolea wito Marekani kuacha kuiunga mkono Israel na badala yake iunge mkono adhabu kwa nchi hiyo ambayo ni mchokozi.
دولت آمریکا متاسفانه
Kwa bahati mbaya, katika kipindi cha miezi 10, serikali ya Marekani imekuwa ikifanya kila iwezalo kuisaidia Israel kufanya uhalifu wa kivita na mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Palestina ambao wanakandamizwa. Ni wajibu wa serikali ya Marekani kushinikiza vikali Israel ili ikomeshe mzozo huu na kuzuia mauaji yanayofanywa na Israel. Zaidi ya hayo, Marekani inapaswa pia kuacha kuipatia Israel silaha za maangamizi.
ماجراجویانه نمی‌زنه.
Huku hayo yakijiri, rais wa Marekani Joe Biden jana alizungumza kwa njia ya simu na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan, ambapo wamejadiliana kuhusu juhudi za kuzuia kuongezeka kwa mzozo katika Mashariki ya Kati. Biden na Mfalme Abdullah walijadiliana kuhusu kumaliza vita kati ya Israel na Hamas na kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa Gaza. Imeripotiwa kuwa katika siku za hivi karibuni waziri wa mambo ya nje wa Jordan Ayman Al-Safadi alisafiri kwenda Tehran kwa mazungumzo na waziri mwenzake Ali Bagheri, ambapo alijaribu kuwashauri viongozi wa Iran kutolipiza kisasi kwa Israel. Aidha, serikali ya Lebanon imesema inajaribu kulizuia kundi la Hezbollah kujibu mashambulizi kwa Israel, hatua ambayo inaweza kuanzisha vita vikubwa.
Nam, ni ripoti hiyo ya Grace Kabogo inayohusu mashambulizi ya Israel katika Ukingo wa Magharibi yaliyosababisha mauaji ya watu watano. Maoni yako msikilizaji juu ya taarifa hiyo na nyingine unazoendelea kusikiliza katika matangazo haya unaweza kunitumia kupitia Facebook na Instagram, tafuta tu DW Kiswahili. Kumbuka tunapatikana pia live kupitia YouTube. Tukisonga mbele, wito wa viongozi wa upinzani nchini Venezuela wa kulitaka jeshi liungane na raia baada ya kupinga ushindi wa Rais Nicolas Maduro umejibiwa kwa kuanzishwa haraka uchunguzi wa uhalifu dhidi ya viongozi wa upinzani. Jeshi nchini Venezuela ndiyo nguzo kuu inayomuunga mkono Rais Nicolas Maduro. Kuhusu hali ya kisiasa ya nchini Venezuela, Zainab Aziz ametuandalia ripoti hii.
Mwendesha mashtaka mkuu wa Venezuela ametangaza juu ya kuanzishwa uchunguzi wa makosa ya jinai dhidi ya mgombea urais Edmundo Gonzalez na kiongozi wa upinzani Maria Corina Machado juu ya wito wao kwa vikosi vya jeshi kuacha kumuunga mkono Rais Nicolas Maduro na pia kuacha kuwakandamiza waandamanaji. Waendesha mashtaka wamesema viongozi hao wa upinzani walimtangaza mshindi mwingine katika uchaguzi wa rais uliomalizika, hatua ambayo wanasema imechochea uasi na uvunjaji wa sheria. Wakati umma nchini Venezuela unasisitiza kutolewa mjumuisho wa kina wa taarifa kuhusu ushindi wa Maduro, Baraza la Taifa la Uchaguzi limesema limewasilisha orodha zote kwa mahakama ya juu nchini Venezuela kwa ajili ya kuthibitishwa kama jinsi alivyoomba Rais Nicolas Maduro ambaye ametaka majumuisho hayo yasifanyike hadharani. Wakati huo huo, rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesema ataachana kabisa na mtandao wa kijamii wa WhatsApp, akiwahimiza watu wengine kufanya hivyo hivyo, kwa sababu amesema programu hiyo inatumiwa kuzitishia familia za wanajeshi na maafisa wa polisi nchini mwake.
Yo voy a romper relaciones con WhatsApp.
Nitaacha kabisa kutumia mtandao wa WhatsApp kwa sababu unatumiwa kuitishia Venezuela. Kwa hivyo nitafuta na kuiondoa kabisa WhatsApp kutoka kwenye simu yangu.
Y WhatsApp de mi teléfono para siempre.
Serikali ya Maduro imekuwa chini ya shinikizo la kitaifa na kimataifa tangu mamlaka ya uchaguzi ya Venezuela ilipomtangaza kuwa mshindi wa uchaguzi wa Julai 28 huku ikikataa kuzionyesha hesabu za kura. Upinzani umesisitiza kuwa Edmundo Gonzalez ndiye mshindi halali wa uchaguzi wa rais ambao umeliingiza taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa mafuta katika mgogoro wa kisiasa. Upinzani umesema hesabu zinaonyesha mgombea Edmundo Gonzalez inawezekana alipata asilimia 67 ya kura akiwa ameshinda kwa karibu kura milioni 4 na hivyo kuwashinda kwa zaidi ya mara mbili waliomuunga mkono Maduro, kulingana na matukio huru ya awali yaliyotolewa. Nchi nyingi ikiwa pamoja na Marekani na Argentina zimemtambua Edmundo Gonzalez kama mshindi, huku nyingine kama vile Umoja wa Ulaya zikitoa wito wa kuchapishwa matokeo kamili kulingana na kura zilivyopigwa.